Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibi qulubina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina wa qaidi masiratina nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-madhlumin wa sahabatihi khullas almuntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Tungali nazo darsa zetu juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kwenye darsa yetu iliyopita tulikuwa na mfumo au njia ya kwanza aliyopita Bwana Mtume katika kuikomboa umma, njia ambayo ilikuwa ni elimu, kwani risala yake kitu cha kwanza kabisa ilichokuja nacho ilikuwa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na kauli ya maulama wengi, hii ndiyo aya ya kwanza kumshukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tumezungumza mengi na kwamba iqra hii hatukuambiwa tusome nini, hivyo elimu zote inapaswa tuzisome, ingawa kwenye matumizi ni lazima tuzingatie matumizi chanya. Kwa hiyo waweza kusoma chochote unachotaka kusoma, lakini matumizi lazima Uislamu ukwambie utumie elimu hiyo namna gani. Lakini pia vile vile elimu yoyote inayosomwa itambuliwe kwamba elimu kama elimu ni madhhar min madhahiri adhamatillah, ni kitu kinachoonyesha ukuu na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinaposomwa lazima kiwe ni bismi rabbika alladhi khalaq, ni kwa jina la Mola wako mlezi ambaye ndiye aliyeumba, ni kwa lengo la kumtambua Mwenyezi Mungu Mola wako anayeendesha mambo yako yote na ambaye ndiyo chanzo chako, yani alladhi khalaq, ambaye ameumba ndiyo chanzo cha wewe ukawa upo. Lazima akisomwe kitu hicho, lakini tujue matokeo yake yawe ni matokeo yasiyomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye elimu hiyo. Hapa ndugu zangu, linaibuka wazo au swali kuhusiana na je, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliambiwa iqra, je, yeye mwenyewe alikuwa ni qari? Soma. Je, yeye mwenyewe alikuwa msomaji au ni tofauti? Na vipi Bwana Mtume awe tofauti na iqra kisha auhimize umma wake qiraa? Lakini vipi Mwenyezi Mungu amwambie Bwana Mtume iqra hali ya kuwa yeye anajua mtume wake si qari? Haya ni maswali ambayo yanajitokeza kwetu sisi, ni lazima tuyaangazie kidogo, na hii ni kwa sababu kwenye vitabu vya historia bila kutaja ni vya dhehebu gani, vipo vinavyoeleza kwamba ilipokuja aya hii, alipoambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama iqra, kuambiwa na Jibril soma, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, Mtume akasema ma ana biqari, mimi si msomaji, mimi si qari, mimi siwezi kusoma. Je, Bwana Mtume alikuwa hivyo au ni tofauti? Ndugu zangu, kama iqra hapa inayokusudiwa ni kusoma kilichoandikwa na sio elimu kwa upana wake, twaweza kuwapa udhuru waliokuja na wazo hili la kwamba mtume hakuwa qari, ingawa Litakuja swali, vipi Mwenyezi Mungu amwambie mtume wake iqra hali ya kuwa anajua si qari? Lakini ndugu zangu, ukisoma aya hii kwa mwendelezo wake, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, unakuta maana biqari haifungamani kwa mbali au kwa karibu na malengo ya mfululizo wa aya yote unapoiangalia. Waliokuja na wazo hili ilikuwa waliona iqra hapa ni kusoma tu kile kilichoandikwa. Lakini zipo aya nyingine kwenye Qur'ani zinazomwambia Bwana Mtume sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha qiraa ile, sanuqri'uka fala tansa, na hutosahau ulichosomeshwa. Utakuwa na ilmu ya kutosha, utakuwa na uwezo wa qiraa kupitiliza, hutosahau. Yote haya ukiangalia kwa karibu unaona kuna utofauti mkubwa sana wa wazo la kwamba mtume hakuwa akijua kusoma, hakujua kuandika, hakuwa na elimu hiyo kama inavyoelezwa na baadhi ya wenzetu. Ndugu zangu, tunapoliangalia liangazia jambo hili sasa kwa upana wake, kuna mambo mingi ya kihistoria yanayoonyesha madhahir ilmi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mambo mingi yanayodhihirisha upeo wa hali ya juu wa Bwana Mtume wa kuwa na elimu kuliko mwanadamu na kiumbe yoyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitatoa mifano midogo midogo, ima iwe ni ya kihistoria au mifano ambayo imeendelea kubakia baina yetu mpaka siku ya Kiyama. Ikumbukwe ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anazo nadharia za maisha ya kijamii ambazo baadaye wanadamu wamekuja kuchukua nidhamu hiyo wakaitengeneza, wakafanya kuwa ni wazo lao pasi na kuangalia kwamba ni utatuzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kabla hajaangalia jambo hilo mwanadamu yoyote ulimwenguni. Ndugu zangu, kwa mfano, ulimwengu kwenye maisha ya kijamii kabla ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama haukuwa ukitambua chochote kuhusu haki za wanadamu. Haukujua chochote, haukujua haki za watoto wadogo. Pale Makka walikuwa wakizikwa wakiwa hai watoto wadogo, walikuwa watoto wadogo wanauzwa na mtu anachukua ubini wa yule aliyemnunua kule, anaondoka kwenye nasaba ya yule aliyemzaa, na mtu anamtumikisha au kumfanya ni mtoto wake kwenye familia. Hakukuwa na haki ya wanadamu, haki ya malezi, mtu analea mtoto wake, haki ya heshima ya wanandoa wawili wanapokuwa katika nyumba. Maisha ya kijamii haya hayakuwepo kabla ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akaja na nadharia nyingi katika kurekebisha mwenendo wa maisha ya kijamii ya mwanadamu, mpaka mwanadamu anakuja kuandika azimio la haki za binadamu ni juzi mwaka 1948 ndio tunashuhudia Declaration of Human Rights. Pia ndani yake kukiwa na majongo mingi mno yanayokosoa hata risala za Bwana Mtume katika kuikomboa jamii. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nidhamu zake za kupinga umaskini, nidhamu zake za kiuchumi kwenye maisha, ndiye mwanadamu wa kwanza kuweka nidhamu ya benki katika ulimwengu. Kabla mwanadamu hajafikiria kuweka nidhamu hiyo, kama hakuwa na elimu, ilikuwaje afike mahala aone kuna haja ya kujiwekea akiba, si kwa maslaha ya mtu mmoja mmoja, la, bali kwa maslaha ya umma. Uislamu ukawa nidhamu ya kwanza kuwa na baitul mal. Ni kuonyesha upeo wa hali ya juu wa maarifa na elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume ni mwanadamu wa kwanza kuja na mifumo ya kupinga biashara ya riba, na kwa maana kitu kinachoondosha utu, ubinadamu, kinachomaliza mtu kwa ujumla. Risala yake ndiyo imekuja kukataa mifumo ya biashara za riba kwenye maisha. Ilikuwaje Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayeambiwa hakuwa na elimu, hakuwa qari, asiye na maarifa makubwa, alafu aweze kuwa na upeo wa mambo ya kielimu ya ndani kabisa kama haya ambayo leo watu wanayasotea miaka na miaka, ili aweze kuwa mbobezi katika fani ya uchumi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapinga nidhamu ya maisha ya kamari, betting ambayo leo watu wanajinyonga ulimwenguni, watu wanafilisika duniani, watu wanasambaratika ulimwenguni kwa sababu tu ya betting na namna ilivyojaa kwenye maisha yetu. Bwana Mtume aliliona kwa kiasi gani kwenye maisha yake, akaliwekea nidhamu, akalikataza, akalipinga kwenye maisha yetu. Bwana Mtume akaweka nadharia za pombe namna gani kwamba ni haramu na haifai kupewa nafasi kwenye maisha ya mwanadamu. Mpaka leo mwanadamu hajaiona madhara ya pombe hata kama anayashuhudia kwa macho. Ndugu zangu, hayo ni sehemu ndogo ya maisha ya mwanadamu. Angalia alivyokuja na nadharia za kupinga uzinifu kiasi cha kuambia umma azina yurithu alfaqr au turithu alfaqr, kama wengine wanavyosema, uzinifu unapelekea ufakiri, umaskini kwenye jamii. Lini wanadamu walikuja kugundua namna uzinifu unavyoweza kuidhuru jamii na ikapelekea kwenye umaskini wa umma? Ni baadaye sana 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 sana. Pamoja na mambo ya kawaida ya kijamii ambayo waweza kusema haya ni mambo mtu yoyote mwerevu aweza kuja nayo, pengine waweza kusema si sehemu ya elimu, lakini ndugu zangu, ni uvumbuzi wa kiasi gani umevumbuliwa leo baada ya uvumbuzi huo kufanywa na Bwana Mtume miaka zaidi ya 1000 nyuma. Mfano tu, risala ya Bwana Mtume inasema wal ardhu ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo akaifanya kadihia, kama umbo la yai. Ulimwengu ulichukua miaka mingapi kuja kuamini kwamba dunia haiko flat, iko kwenye umbile kama ilivyo yai? Wataalamu waliuliwa, watu walisambaratishwa kwa kuja na nadharia tu kwamba dunia, kwa kupinga tu nadharia ya dunia kuwa iko sawasawa, bali iko kwenye umbile la yai, hali ya kuwa kwenye ujumbe wa Bwana Mtume kwa miaka na miaka tayari Qur'ani imekuja nadharia hiyo. Sikwambii matabaka ya anga yaliyoelezwa na Qur'ani au na risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na faida zake kwenye maisha ya mwanadamu. Ni madhhar min madhahiri ilmi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Si hivyo tu, ukiangalia namna ujumbe wa Bwana Mtume ulivyoeleza zile stages, zile marahili za umbile la mwanadamu tangu akiwa fi sulbi wa taraib, tangu akiwa mwanadamu hajazaliwa bado yuko kwenye kifua cha mama na mgongo wa baba, hajakutana baba na mama akapatikana. Angalia Bwana Mtume anavyomuelezea, anavyoeleza umbile tu la mwanadamu mpaka anakuja kukutana baba na mama. Angalia namna Bwana Mtume anavyolizungumza jambo hili kielimu. Ujauzito ukatungwa, yani mbegu zikaja kukutana na yai la mama, zikasafiri mpaka kwenye tumbo la uzazi, mwanadamu akaanzia hapo. Angalia Qur'ani inavyolizungumza, risala ya Bwana Mtume inavyozungumza. Mtoto anaanza kukua taratibu, tangu ni maji maji mpaka inakuwa sijui kijusi, mpaka inakuwa marhala zote, mpaka kifo chake, mpaka kufufuliwa. Ni jambo wanaosoma elimu ya tiba pengine kwa ajili ya afya, pengine ya uzazi, wanalisoma miaka na miaka ili mtu kuwa mbobezi.
Mpaka kuambiwa kwamba yule ni specialized wa mambo ya uzazi, mambo ya kina mama. Sio jambo dogo, sio kwamba alikaa miaka miwili mitatu minne. Ni mtu amesambaratisha umri katika kufikia kwenye ubobezi huo. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama analizungumza kama jambo la kawaida, tena kielimu na kwa kina, kama alikuwa sio kiumbe mwenye elimu, mwenye upeo, mwenye ujuzi, anayejua kila kitu, iliwezaje akajua yote haya? Ni madhhar min madhahiri ilmi nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia Al-Ahilla anavyoweza kutuambia kuhusiana na elimu ya anga na marahili za mwezi unavyozaliwa, tangu mwezi mchanga mpaka mwezi unakuja kukamilika, mpaka mwezi unakwenda kuzama, mpaka unakuja kuzaliwa upya mwezi. Elimu ya anga ya namna hii sio jambo dogo, sio jambo mtu yoyote aweza kukurupuka akalisema kwamba anaweza. La, ni jambo linalohitaji upeo wa hali ya juu wa mtu anayeweza kuyadadavua mambo hayo. Lakini Bwana Mtume kwenye yale mambo ya kawaida tu kwenye ibada anazotuambia na faida zake, mwanadamu alichukua muda gani kuja kupambanua faida za kweli zilizopo kwenye maelezo haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mfano funga tu, Bwana Mtume alituambia kwa ibara fupi tu, sumu tasihu, fungeni ili mpate afya njema. Kwa nadharia ya kawaida isiyo ya kielimu, mwanadamu ataona kukaa na njaa kuanzia alfajiri mpaka kuingia magharibi ni kuidhoofisha siha na afya ya mtu, na sio kuupa afya mwili. Na kwa muda mrefu mwanadamu amekuwa akipingana na nadharia hiyo. Leo tunaambiwa tupunguze idadi ya milo yetu ili kutengeneza afya zetu. Leo tunaambiwa mwanadamu anapaswa akae japo siku mbili tatu bila kula, angalau anywe maji tu ili kutengeneza afya. Imemchukua mwanadamu muda mrefu kuona madhhar min madhahiri ilmi nabii, mambo ambayo tayari ameyazungumza kwa muda mrefu. Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, si kwamba alikuwa hajui kusoma, hajui kuandika, hana elimu. La, Bwana Mtume elimu yake hakuitumia kama tunavyofanya sisi. Bwana Mtume hakusoma kwa mtu. Elimu yake ni sanuqriuka, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetawalia elimu hiyo, ni ilmu ladunni. Bwana Mtume elimu yake sio kwamba awaandikie watu ili awape kumbukumbu kwenye, la, anachokitamka Bwana Mtume ni elimu amepewa na Mwenyezi Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kila anachokizungumza kilikuwa na elimu, kilikuwa ni upeo wa hali ya juu, kilikuwa kinatoka kwa muumba wa mbingu na nchi, kwa yule ambaye anajua mwanadamu, anajua maslaha yake, anajua kipi kinamfaa, ndicho kile ambacho Bwana Mtume alikuwa akiiongozea umma wake. Kwa hiyo ile nadharia ya kwamba Bwana Mtume hakuwa msomaji, hakuwa qarii, itambulike kwamba hakuwa qarii kwa maana ya elimu yake hakuisoma kwa mtu, elimu yake hakuiandika mahala ili awape. Elimu yake aliitamka watu ndio waandike, isije ikafahamika kuna nadharia aliichukua mahala ndiyo akawapa watu. La, msomeshaji wake aliyemwelekeza yote, aliyemwambia auongoze umma kupitia ilmu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyemwambia sanuqri'uka fala tansa, na yeye Bwana Mtume akawa na madhahiri nyingi zinazoonyesha upeo mkubwa wa elimu yake. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
نبينا محمد.